Kitabu How to Invest hakikuandikwa ili kukufundisha hila za haraka za kupata pesa. Kiliandikwa ili kukuondoa kwenye kelele na kukurudisha kwenye misingi ya kweli ya uwekezaji. David M. Rubenstein, kama mmoja wa wawekezaji wakubwa duniani, hakuketi kukuambia kwamba nunua hii leo, uza kesho. Anakuuliza swali zito zaidi: unajua unachofanya ili pesa yako ifanye kazi kwa niaba yako? Kitabu hiki kimejengwa juu ya mahojiano ya watu waliothibitisha uwezo wao, ikiwemo Warren Buffett, Ray Dalio, Sam Zell na wengine. Lakini ujumbe wao wote unakutana mahali pamoja. Uwekezaji ni mchezo wa tabia, si wa akili pekee. Watu wengi wanafikiri kushindwa kwao kwenye uwekezaji ni kwa sababu hawana taarifa, lakini Rubenstein anaonyesha ukweli mchungu. Wengi wanashindwa kwa sababu hawana nidhamu. Anasema wazi, soko halikushindi, wewe mwenyewe unajishinda kwa hofu, tamaa na papara. Moja kati ya masomo makubwa ya kitabu hiki ni kutofautisha kati ya speculating na investing. Kubashiri ni kutafuta kelele, kuwekeza ni kutafuta mantiki. Wawekezaji wakubwa hawatafuti kuwa sahihi kila siku, wanatafuta kuwa sahihi kwa muda mrefu. Rubenstein anasisitiza sana jambo la patience. Anasema pesa nyingi hupotea sio kwa maamuzi mabaya, bali kwa maamuzi ya haraka. Katika maisha ya kawaida, hii inaonekana hivi: mtu anawekeza leo, soko likitetemeka kidogo, anaogopa, anauza. Lakini yule aliyebaki kimya akavumilia ndiye anayevuna baadaye. Kitabu hiki kinakukumbusha kuwa uwekezaji ni safari ya miaka, sio ya wiki. Somo jingine zito tunalipata katika kitabu hiki, Rubenstein anauliza, wewe ni mtu wa hatari kiasi gani? Unalala usingizi ukiwa umewekeza au unaamka usiku ukiangalia bei? Wawekezaji wakubwa hawajifananishi na wengine, wanajijua. Wanawekeza kulingana na tabia zao na sio mitindo ya watu. Na hapa kuna ukweli mzito sana. Hakuna uwekezaji mzuri kwa kila mtu, kuna uwekezaji mzuri kwako. Kitabu hiki pia kinavunja ndoto ya nitapata pesa haraka. Rubenstein anaonyesha kuwa utajiri wa kweli hujengwa polepole kwa maamuzi madogo yanayorudiwa kwa muda mrefu. Anasisitiza learning mindset. Wawekezaji bora ni wanafunzi wa maisha yote. Wanasoma, wanauliza, wanarekebisha na hawatishwi na makosa, wanajifunza kutoka kwake. Mwisho kabisa, How to Invest kinakufundisha kitu kimoja muhimu sana. Uwekezaji sio mbio dhidi ya wengine, ni mazungumzo ya muda mrefu kati yako na mustakabali wako. Ukikosa subra, mustakabali unakuadhibu. Ukiwa na nidhamu, mustakabali unakulipa. Kitabu hiki hakikupi miujiza, kinakupa mtazamo. Na mtu anayebadilisha mtazamo wake kuhusu pesa huanza kuiona pesa ikifanya kazi kwa niaba yake badala ya yeye kuifanyia kazi milele.